Hapa na wanafarijika. Hii ndio naliona kanisa linakuja sasa. Waliohitimu na wengine wanataka kuhitimu. Na sasa wao lengo lao tutasikiliza programu zao. Hao wawili walishahitimu, wengine wanahitaji kuhitimu sasa. Tunahitaji kuona programu yao na tusikie mambo machache yaliyo ya msingi. Baada ya hapo nipate dhamana ya kuwahitimisha.
Vijana wanapaswa kufundishwa na kuelimishwa sana kupitia viongozi wa kanisa, wazazi hata na jamii, bila kuwatenga pale wanapokosea. Kwani mwongozo wahitaji wasaidiwe. Vijana wanapaswa kufundishwa na kuelimishwa sana kupitia viongozi wa kanisa, wazazi hata na jamii, bila kuwatenga pale wanapokosea. Kwani mwongozo wahitaji wasaidiwe, na kambi hili likawe la baraka kwa vijana wote. Tujifunze kwamba Mungu anatupenda sisi tulio vijana, tutumike tungali tunazo nguvu. NGBF pamoja na Mungu tutaifanya kazi. Mambo yote ni sawa, mambo yote ni sawa, na kambi hili likawe la baraka kwa vijana wote. Tujifunze kwamba Mungu anatupenda sisi tulio vijana, tutumike tungali tunazo nguvu. NGBF pamoja na Mungu tutaifanya kazi. Mambo yote ni sawa, mambo yote ni sawa. Mikutano hii ya vijana ni ya muhimu kwetu, kwani tunalishwa kiroho, kimwili, kijamii na kiuchumi. Hayo yote yatufanya tuwe bora kwa jamii, kwani jamii yahitaji ubora huo. Mikutano hii ya vijana ni ya muhimu kwetu, kwani tunalishwa kiroho, kimwili, kijamii na kiuchumi. Hayo yote yatufanya tuwe bora kwa jamii, kwani jamii yahitaji ubora huo. Na kambi hili likawe la baraka kwa vijana wote. Tujifunze kwamba Mungu anatupenda sisi tulio vijana, tutumike tungali tunazo nguvu. NGBF pamoja na Mungu tutaifanya kazi. Mambo yote ni sawa, mambo yote ni sawa, na kambi hili likawe la baraka kwa vijana wote. Tujifunze kwamba Mungu anatupenda sisi tulio vijana, tutumike tungali tunazo nguvu. NGBF pamoja na Mungu tutaifanya kazi. Mambo yote ni sawa, mambo yote ni sawa, na kambi hili likawe la baraka Kwa vijana wote tujifunze kwamba Mungu anatupenda sisi tulio vijana, tutumike tungali tunazo nguvu. NGPF pamoja na Mungu tutaifanya kazi, mambo yote ni sawa, mambo yote ni sawa.
Acha Adventurer, acha nini? Pathfinder, acha nini? Balozi, acha nini? YA, acha nini? Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi, tutatumia muda mfupi kujadili neno lako. Katika kundi hili tuko watu tofauti tofauti, wenye uelewa tofauti, wenye akili na utashi tofauti. Baba Mtakatifu, ninachokuomba, naomba neno lako la uzima siku ya leo likamguse kila mmoja, tangu mtoto mpaka mtu mzima, akaone hitaji la kurejea katika msalaba wa Kalvari, akaone hitaji la neema yako kufunika udhaifu na mapungufu yake, akaone hitaji la kujitoa kikamilifu kwa ajili yako, kutembea nawe, kisha mwishoni tukao. Neema yako na iwe pamoja nasi sasa, katika jina lako twaomba, amen. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 fungu la 24. Waebrania sura ile ya 11 fungu la 24 na kuendelea. Biblia inasema hivi. Labda nianze na lile fungu la 23 pale juu. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya. Fungu la 24, kwa imani Musa, kwa imani nani? Alipokuwa mtu mzima, alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa nani? Wa binti Farao. Weka kichwani mwako maneno haya. Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha. Kwa nini? Kuliko kujifurahisha kwa dhambi kwa kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Musa katika maisha yake alizaliwa na wazazi wa Waebrania waliomfahamu Mungu. Alitunzwa. Kumbuka Waebrania ni Waisraeli. Hapa tunaiongelea Israeli na tunaiongelea Misri. Wana wa Israeli ambao wao Mungu aliwaahidi na akaamua kuwachagua kuwa taifa lake teule. Musa anazaliwa katika familia hiyo, anaanza katika utoto wake anafichwa, baadaye binti Farao anamuokota na baadaye anarudi kulelewa na wale wale wazazi wake waliomzaa. Mpango wa mbingu. Anakuwa katika umri wake mpaka anamaliza mtoto mdogo.
Anaingia adventurer, anaendelea, anakuwa Pathfinder, na baadaye wanakuja kumchukua akiwa na umri wa Pathfinder, ambassador na YA, anakuwa akiwa kwa Farao katika ikulu ya Farao. Ameendelea katika maisha hayo yote. Baadaye fahamu zinapomrudia, akili yake inaporudi, Musa anakataa kuitwa mwana wa nani? Wa binti Farao. Nasisitiza, mwana wa binti Farao. Anachagua kurudi kukaa na ndugu zake, kurudi katika familia yake alipokuwa mtu mzima. Kwa lugha nyingine, utoto ulipokwisha, anaamua kuachana na utoto. Katika maisha yake ya utoto, Musa anaitwa kuwa mwana wa binti Farao. Sikiliza vizuri maneno haya. Wewe sikiliza vizuri Pathfinder, nitakuuliza. Wewe Pathfinder ulioko hapa, wewe ni mwana wa nani? Unajua Biblia iliposema mwana wa binti Farao, kwa lugha nyingine ni mtoto wa binti nani? Farao. Wewe Pathfinder ulioko hapa, wewe Pathfinder Adventurer, wewe njoo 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 njoo. Wewe njoo, wewe. Kwa Kisukuma ningesema onene. Alafu ningemwambiaje kwa Kisukuma? Ubebe. Na wewe Pathfinder. Pathfinder sasa wewe. Onene, umeona amesema onene. Ubebe. Haya. Wewe ni mwana wa nani?
Nicodemus.
Wewe ni mwana wa nani?
Jackson.
Wametaja majina ya kike. Halo? Mama yako anaitwa nani? Huyu hapa. Mama yako anaitwa nani?
Veronica. Celestina.
Lakini wewe ni mwana wa nani?
Veronica.
Wewe ni mwana wa nani?
Nicodemus.
Ehe.
Jackson.
Hivi mnaelewa ninachokisema hapo? Mnaelewa ninachokisema? Hivi mnaelewa vizuri eh? Haya, rudini mkaketi. Maisha haya tunatambulishwa kwa Baba. Haleluya. Kwa nani? Kwa Baba. Kwa Baba. Kwa Baba. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Musa alipokuwa mtu akakataa kuitwa mwana wa nani? Wa binti, mwana wa binti. Tunapoiangalia Misri na kuiangalia Misri jinsi ilivyo, tunaiangalia dunia ya dhambi. Tunapoiangalia Israeli, tunawaangalia wana wa Israeli ni wasafiri, uzao mteule, wanasafiri kuelekea Kanani ya wapi? Ya mbinguni. Wana wa Israeli wote sio wana wa Misri. Come on. Ni wana wa wapi? Wa Kanani ya mbinguni. Ni wana wa Mungu. Petro anasemaje? Ninyi ni mzao, watu wa milki ya nani? Labda nisome fungu hilo. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 2 fungu la 9. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya nini? Ya ajabu. Haleluya. Wana wa Israeli tunachukua nyuma toka kwa Ibrahimu. Mungu amemwita Abrahamu toka kule mbali, njoo njoo njoo, akamtoa Uru wa Wakaldayo. Walipotoka akawaita taifa teule, watu wa milki ya Mungu, Wakiwa na sura na uwakilishi wa Mungu, kwa sababu kupitia wao jamii nzima ya ulimwengu itaitwa, kupitia wao wokovu utapatikana. Sasa ninamuona Musa anazaliwa na wazazi wa Ebrania. Sikiliza vizuri, anazaliwa na wazazi wa Ebrania, lakini maisha yake anafundishwa maadili ya kanisa la Israeli, wale wasafiri wa kwenda mbinguni. Wakati huo walikuwa wakielekea Kanani ya duniani ambayo Bwana ameweka ni kielelezo na mfano wa safari ya kuelekea Kanani ya wapi, adventurer? Ya wapi? Ya mbinguni. Na katika sura hiyo walitakiwa waende sawasawa na jinsi ambavyo Mungu anahitaji. Aha, kwa lugha nyingine wajitambue wao ni nani, wanatoka wapi, kwenda wapi. Ili wajitambue, lazima wazazi wao wawafundishe, na ndicho ambacho wazazi wa Musa walikifanya. Wazazi wa Musa walikuwa wakiitwa nani na nani? Baba yake, mama yake Musa alikuwa anaitwa nani? Anaitwa nani? Yo? Hehe, na baba yake alikuwa anaitwa nani? Amram. Mzee Amram na Yokebedi walijitahidi sana kumfundisha Musa ajitambue, sawa sana vile ambavyo baba yako na mama yako wanajitahidi, sawa sana vile ambavyo kanisa lako linajitahidi. Unafundishwa katika Pathfinder, unafundishwa katika Adventurer, unafundishwa darasa la ubatizo, unafundishwa katika vikosi vya watu 6 mpaka 8. Ujitambue wewe ni nani. Haleluya! Kama unanielewa punga mkono. Kanisa linakufundisha ujitambue wewe ni nani. Sasa tunakuja kuiangalia Misri. Misri tunaiangalia, Farao tunamwangalia. Hawa wote wanaowatesa wateule wa Mungu, watakatifu wa Mungu, tunawachukua kama shetani na timu yake. Na raha zote walizokusudia na mchakato mzima wa kuangamiza taifa ili teule la Mungu. Na ndio maana mkakati ukawekwa waangamizwe watoto wote wa kiume ili taifa hili life. Ndio mkakati ambao shetani ameuweka. Wale wote wanaomfahamu Mungu kwa sura, amini, wanaomfahamu Mungu katika nuru ya maandiko wapotoshwe, wasidumu, wasiwepo, waangamizwe. Sikilizeni, kuna utoto wa kiakili, kuna utoto wa kimwili, kuna utoto wa kiroho, kuna utoto wa kijamii. Nimesema kuna utoto wa kwanza, utoto wa nini? Kiakili. Mbili, utoto wa nini? Tatu, utoto wa nini? Nne, utoto wa kijamii. Siku zote mtoto katika jamii, je, hivi anaona shida kutembea uchi? Katoto sikanatembeaga uchi tu, hata kakivaa chupi tu peke yake baba kanakimbia, eh? Hivi wale watu wakubwa kiumri wanaotembea na vichupi vidogo, hao tunawahitaje? Halo, watu gani? Watoto. Ukimwona mwambie acha utoto. Halo, umekuwa, acha nini? Hivi mtoto anachagua chakula? Tukija kwa habari ya afya ya mwili, anachagua cha kukula. Mtoto anayetambaa anakula nini? Si anakula vyote. Akiona kakonokono kanatembea hapo, akiona mavi ya kuku makavu, eh? Hata mavi yake mwe. Na wale wengine ni watoto lakini wameanza kutembea. Habari gani ya makamasi? Akitoa puani amegandamia, anatoa alafu anaweka wapi? Anaweka wapi? Mtoto akikua atafanya nini? Ataacha. Somo la leo linasema acha nini? Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kwa nini alikataa kuitwa mwana wa binti Farao?
Matendo yaliyokuwa yanafanyika na Wamisri, starehe na mtindo wa maisha wa Misri haukuwa mtindo sahihi kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Halo? Mavazi ya ikulu, vyakula vya ikulu, mtindo wa maisha wa ikulu ulikuwa tofauti na wokovu wa mwanadamu. Akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kama ningekuwa naongea na wanazuoni, tungeitoa maana ya huyu mwanamke binti Farao. Inaashiria nini kwa habari ya ukombozi, kwa habari ya wokovu? Tukishaongelea mwanamke, inaongelea habari ya makanisa, habari ya mafundisho fulani. Yalikuwepo mafundisho tofauti ambayo hayo binti Farao alikusudia yapandikizwe katika akili za Musa ili yatawale maisha yake, amtoe katika kusudi la mbingu na akaangamie. Wapendwa, katika kipindi tunachoishi tuko katika Misri. Halo, halo, tuko wapi? Misri. Binti Farao ameteka watoto wa Israeli wengi na wanaitwa kwa jina lake. Wanaitwaje kwa jina lake? Yale matendo wanayoyatenda wale mabinti Farao, wale walio Misri, mtindo ule wa maisha, vile vinavyofanyika kule Misri, ndivyo hivi ambavyo sisi tunajitambulisha kwavyo. Halo? Halo? Hivi nikija kanisani, nikalala kanisani wakati wanahubiri, mimi nachapa usingizi kanisani, hapo ni mtu mzima au ni mtoto? Utoto. Kupiga kelele kanisani wakati wa ibada ni nini? Utoto. Halo? Halo? Nitaje na vingine? Kuibia mtihani wakati wa mitihani ya nishani. Utoto. Utoto. Nitaje na vingine kama nini? Kuchati wakati wa ibada. Utoto. Kupiga stori kanisani. Si mniambie na wale vijana kuwatongoza tongoza wale ni nini? Utoto. Jamwambie acha utoto. Acha utoto. Kuna wengine humu ndani hawakui kiroho. Hawakui kiroho. Wameketi kuwapotosha watu, kujaribu kuwasonga ili waende. Sikiliza, sikiliza Paulo anapoliongelea jambo hilo. Kwa nini alileta wachungaji, alileta wahubiri, alileta walimu ili wafanye nini? Watusaidie tukue. Anasema hivi katika kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 3, sura ya 4, samahani, Waefeso sura ya 4 fungu la 11. Anasema naye alitoa wengine kuwa mitu. Oh, sorry. Waliopata Waefeso sura ya 4, kama umepata sema ndio. Wengine mnasema ndio hata una Biblia. Sasa wewe adventure na Biblia iko wapi? Kama ngoma tu ukipiga lazima itoe mlio ndio. Kama umepata sema ndio. Wale ambao hawajapata sema bado. Sasa kipi ni kipi? Haya, tusome katika Waefeso sura ya 4 fungu lile la 11. Biblia inasema naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Fungu la 14 ndio nalitafuta. Ili wale waliopata tusome wote pamoja. Ili tusiwe tena watoto tukitupwa huku na Na kuchukuliwa na kila upepo wa nini? Kwa nini? Kwa hila ya watu na kwa ujanja, tukizifuata njia za nini? Za udanganyifu. Ila za watu zimetumaliza. Halo? Kwa ila wanatudanganya danganya tupoteze ile misingi ya mafundisho. Na ndio ila aliyoitumia binti Farao kumwambia Musa, sikiliza, wewe ndio utakuwa mrithi, nenda kasome vyuo vyote, wewe ndio utarithi ufalme wa Misri, wewe utakuwa fulani, wewe utakuwa Miss Kahama, wewe utakuwa sijui nani, nitakununulia viatu, nitakununulia pensi, nitakununulia sokisi, nitakununulia sikafu, nitakununulia na tai, nitakulipia na kiingilio, nitakufanya nini. Wakadanganywa kwa ujinga. Leo nawaambia acha utoto. Haleluya. Acha nini? Ukue, ufikie kiwango cha kusema haiwezekani, siwezi nikamtenda Mungu dhambi hii. Siwezi, mimi ni mzao mteule, ninamfahamu Mungu. Mimi sio mwana wa binti Farao, mimi ni mwana wa mfalme. Haleluya. Haleluya. Mimi ni mwana wa Yesu Kristo, ni mtoto, nimenunuliwa kwa damu ya thamani. Unakuta amebatizwa na wengine bado hawajabatizwa, na wale ambao hawajabatizwa wanaambiwa hakuna haja ya kubatizwa, subiri utakapokuwa mkubwa. Unajua ukibatizwa leo utakuja kushika mimba. Pumbavu wewe, wewe ndio umepanga ashike mimba, wewe ndio shetani unayemuongoza kwenye kushika mimba. Ruhusu abatizwe. Ninasema hivyo kwa sababu wako wazazi wengine wanawazuia watoto wao. Binti ana miaka 15, 16, anamwambia wewe usibatizwe kwanza utaniaibisha. Eti kwa sababu mama ni shemasi, anapitaga pale mbele anakusanyaga sadaka, ameongoza, amechaguliwa sijui shemasi mkuu. Ukibatizwa utashika mimba, utatoroshwa. Umempangia atoroshwe. Wewe una mpango gani na ibilisi? Kwa hila na ujanja ujanja, ili walao wasikubali kutambua utambulisho wao. Kumbuka wewe ni mzao nani? Mteule. Hivi unavaaje wewe? Mbona unavaa kama wana wa binti Farao? Halo? Mbona unavaa kama wana wa binti Farao? Nikikuona kasketi kako ndio kama wale wana wa binti Farao wako kule. Nikiona kasuruali kako mbona? Sisemi wewe kwamba nakuona. Hebu tofautisha wana wa binti Farao na wana wa Israeli. Sisi ni wana wa Israeli wa kiroho, tuna tofauti. Mbona nikikuona ukiimba? Mbona hicho unachokiangalia hapo sasa hivi kwenye simu yako ni tofauti? Mbona unachokisikiliza ni tofauti? Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa nani? Wa binti. Sikiliza, umepoteza thamani yako. Mimi asubuhi ya leo nakwambia acha utoto. Kuwa mtu mzima. Kuwa mtu mzima. Hata katika umri mdogo amua kuwa mtu mzima. Siongelei mtu mzima katika umri, ninaongelea mtu mzima wa kiroho mwenye uwezo wa kupambanua mema na mwenye macho yanayoona, masikio yanayosikia, mwenye uwezo wa kusema hapana. Ninamfahamu huyo kijana, ninamfahamu huyo binti. Leo mwambie hapana, acha utoto. Acha utoto. Ninaangalia, haijalishi ni nani, mpaka vijana wakubwa, mpaka wazee. Kiumri ni mzee, lakini mambo anayoyafanya ni ya utoto. Ninaoongelea hapa ni utoto wa kiroho unaoshindwa kutofautisha mema na nini. Anaona kila kitu ni sawa, anashindwa kutofautisha huyu ni mtoto wangu wa kuzaa, yeye anamuona huyu ni mke wangu. Halo, halo. Ninamuona kiongozi mmoja amekabidhiwa fedha za kuwahudumia watoto kambini. Tangu mwanzo mpaka mwisho amekuwa akiwalisha dagaa na maharage, na alipewa pesa ya kuwachinjia hata kuku na kambuzi. Zote amepiga wapi?
Zote ametia wapi? Acha utoto. Acha nini? Utoto. Kwa sababu wizi ni nini? Utoto. Matendo yote ya mwili, dhambi zote zinazotendwa na mwanadamu zinatendwa katika hali ya utoto. Na hiyo ni kwa sababu ameshindwa kujitambua kwamba yeye ni nani. Amebaki kuwa mtoto wa binti akijinufaisha kwa raha ya kitambo. Musa, fungu limesema vizuri, Musa alikataa, akaona hakuna haja ya kujifurahisha na dhambi, ya kuishi katika dhambi kwa muda kitambo. Kujifurahisha katika dhambi kwa muda kitambo ina maana gani? Ni muda kitambo tu. Kama ni zinaa, dakika 5-10 imeisha, laana inakuandama. Kama ni wizi wa pesa, hakuna atakayeiba bilioni, hata iwe bilioni siku 3 itaisha. Viingilio vya watu, mtihani umeiba dakika 2 tu pale, umekuja kutangaza na ameshinda, amepata nishani, lakini liongo, raha ya kitambo.
Ananijua, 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 ananijua mimi. Anaona machozi, anaona machozi, husikia ninapomwita. Ananijua, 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 ananijua mimi. Anaona machozi, anaona machozi, husikia ninapomwita. Ananijua, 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 ananijua mimi. Anaona machozi, anaona machozi, husikia ninapomwita. Ananijua, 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 ananijua mimi. Anaona machozi, anaona machozi, husikia ninapomwita. Ananijua, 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 ananijua mimi. Anaona machozi, anaona machozi, husikia ninapomwita. Ananijua, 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 ananijua mimi. Anaona machozi, anaona machozi, husikia ninapomwita. Ananijua, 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 ananijua mimi. Anaona machozi, anaona machozi, husikia ninapomwita. Ananijua, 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 ananijua mimi. Anaona machozi, anaona machozi, husikia ninapomwita. Ananijua, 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 ananijua mimi. Anaona machozi, anaona machozi, husikia ninapomwita. Ananijua, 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 ananijua mimi. Anaona machozi, anaona machozi, husikia ninapomwita. Sauti ni yake Bwana, kwenda nami tayari, mavuno yanakawia, na
Mwanadamu 100%. O Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu, alicheza kama mtoto na kama kijana. Sikiliza Pathfinders, ambassador na walimu, maisha yake Yesu yana muonekano mzuri. Maisha yake Yesu
yana muonekano mzuri. Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Tangu hapo awali unabii ulitabiriwa wa kuzaliwa kwa Yesu kwa ajili ya kutukomboa kutoka dhambini. Isaya 7:14 inasema, kwa maana Bwana atatoa ishara, na tazama bikira atachukua mimba na atazaa mtoto, na jina lake atamwita Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Hayawi hayawi, hatimaye mwisho huo mtoto amezaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi. Isaya 9:6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Na Yesu kama mwanadamu aliokuwa kwetu kama kielezo cha maisha ya Kikristo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Luka 2:51-52 inasema, wakashuka moja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka yote hayo moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Je, Yesu alibatizwa?
Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Ndiyo, Yesu alibatizwa katika mto Yordani, maana hapo ndipo penye maji mengi. Mathayo 3:16-17 inasema, na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akaona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Je, Yesu alijaribiwa?
Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Ndiyo, Yesu alijaribiwa tena mara baada ya ubatizo wake. Mathayo 4:7 inasema, Yesu akaambia,
Salitiwa na kutendewa tulivyostahili sisi, ili sisi tupate kutendewa alivyostahili yeye. Isaya 53:3-4 inasema alisalitiwa na kukataliwa na watu, mtu mwenye huzuni nyingi, lakini hatukumhesabu kwa kitu. Hakika amechukua makosa yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini ndani ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Yesu alionewa kwa ajili yetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. 53:5 inasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Tena Kristo alifanya laana kwa ajili ya dhambi zetu. Wagalatia 3:13 hadi 14 inasema Kristo tukomboa katika laana ya torati, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Mwenye masikio
Nasikie. Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Upendo wa Yesu kweli ni wa ajabu. Ijapokuwa tulimtenda mabaya sisi, ila yeye alituombea msamaha kwa Baba Mungu. Luka 23 mstari wa 34 inasema, Yesu akasema, Baba wasamehe kwa kuwa wajua itendalo. Wakagawa mavazi yake huku wakipiga kura.
Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Hata saa 9 ilipofika, Yesu alikata roho, na siku ya kwanza ya juma akafufuka kutoka wafu. Luka 24:7 inasema, akisema, inampasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa siku ya tatu.
Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Oh, tumaini liko wazi kwamba Yesu Kristo shujaa msalaba atakuja tena kwa mara pili kama alivyoahidi. Yohana 14:1-3 inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, naamini Mungu Baba, naamini na mimi. Nyumbani mwa babangu na makao mengi, kama sivyo
Ningaliwaambia,
basi mimi nikaenda kuandalia mali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi
nanyi muwepo.
Ufunuo 21:4-8 inasema, na atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala kilio, wala maombolezo, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na aketi juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama na yote kuwa mapya. Akanambia, maneno haya ni amini na kweli. Akanambia, imekwisha, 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 imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na mwisho. Mimi nitampa mwenye kiu chemchemi ya maji ya uzima bure, na yeye ashindaye atarithi haya. Mimi nitakuwa Mungu wake na atakuwa mwanangu. Bali woga, wasioamini, wazinzi, waongo, wachukizao na hawa waabudu sanamu, sehemu yao ni katika ile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mwenye masikio
Nasikie. Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Kwa kifo cha msalaba,
Wokovu ukapatikana.
kwa kifo cha msalaba wokovu umepatikana. Ametufanya kuwa watoto wake. Galatia 3:29 inasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warisi sawa na ahadi.
Tena ametufanya kuwa miliki yake mwenyewe. Tito 2:14 inasema, ambaye ajitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe. Tena kwa upendo wake ameenda kutuandalia mahali. Yohana 14:3 inasema, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi
Nanyi muwepo.
Yesu shujaa msalaba atakuja tena kwa mara ya pili kama mhukumu wetu Kristo Yesu. Ataondoka na washindi wa dhambi kwenda nao mbinguni, huko taishi maisha ya raha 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 na upendo yatadumu milele katika nchi
ambayo haki yakaa ndani yake. Tutaimba na Yesu, haleluya. Tutaimba na Yesu, haleluya. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba na Yesu. Tutaimba na Yesu, haleluya. Tutaimba na Yesu, haleluya. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba na Yesu. Tutaimba na Yesu, haleluya. Tutaimba na Yesu, haleluya. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba na Yesu. Tutaimba na Yesu, haleluya. Tutaimba na Yesu, haleluya. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba na Yesu. Tutaimba na Yesu, haleluya. Haleluya. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba na Yesu. Tutaimba na Yesu, haleluya. Tutaimba na Yesu, haleluya. Tukizunguka